Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastoli katika 1 na 2 na 3 bwana, katika chemchemu za udaku ama katika lile jicho letu la leo bwana, tumeangazia pale katika ile klabu bora kabisa ile ya timu ya Yanga. Leo hii bwana Feisal Toto bwana ametamka rasmi na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale baada ya kusema anamshukuru rais sana na wale watu wote ambao waliochangisha michango kuhusiana na yeye. Wengine walikuwa wanasema arudishiwe hela zao, lakini Feisal Toto yeye aliwajibu na kuwaambia bwana, hela hizo yeye atatoa katika misikiti pamoja vile vile na watu wasiojiweza. Hela zao yeye zipo, lakini kwamba hatoweza kurudisha kama vile walivyotoa wao. Na ndio maana baada hapo bwana Feisal Toto bado aliendelea kusema kwamba nawashukuru sana, nashukuru sana klabu ya Yanga pamoja na mashabiki pia, kwa sababu wote walinitia moyo na hata siku moja hawajawahi kunisema vibaya zaidi ya watu wachache. Lakini baada ya hapo bwana Feisal Toto bwana amekabidhiwa ile jezi ya namba 6 pale katika klabu bora kabisa ile ya Azam ambayo inapatikana pale Chamazi, wengine wanasema kama vile wanaelekea Mbande hivi. Sasa kitu ambacho cha kushangaza sana baada ya kile kimya kingi na watu wengi wakawa wanajiuliza Feisal Toto itakuweje, lakini kama unakumbuka hapo juzi kati Feisal Toto wengine walipata kumuona kwamba alienda kuiji. Inawezekana yale mashtaka ambayo alikwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu ndio yamejibiwa sasa na rais vile vile ndio tayari alishasema kwamba baada ya kuombwa yeye masuala ya ule uwanja, na yeye vile vile akawaomba kwamba wa chane na Feisal Toto kama vipi wamalizane kabisa. Saluti sana kwa wewe ambao ulikuwa unanisikiliza, wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 bwana. Saluti.